Omba msamaha kwa daktari. Amelia. Mpaka analia.
Daktari.
Mpaka analia na daktari.
Alisema yeye ni mrembo daktari. Alisema anajielewa, yeye ameenda kwa mababu.
Omba na huyo akusamee mpaka analia.
Ameenda kwa mababu daktari. Si alisema anajua kazi.
Mpaka analia.
Shida kwani ni nini?
Mababu, wacha mababu ambao aliamini wamsaidie.
Eh?
Ni mababu walienda pia wamtibu. Ameenda kwa mababu wamtibu.
Teseka kabisa.
Anataka atibiwe na mababu.
Vile mumetesa msichana wangu.
Ala?
Unaona mpaka analia.
Mababu hawana kazi, amelia, lia. Machozi utatoa.
Kabisa.
Machozi utatoa.
Kabisa.
Kiburi ni kwa sakafu, kiburi ni kila mahali.
Ulikuwa na kiburi.
Nilikasirika sana kwa sababu tukiongea na mtu kitu alafu uende kinyume, kwangu hiyo ni kama ni madharau. Sasa wacha ashughulikie kiburi yake.
Hello hello guys, manzi wala kap msafiri guys, kama kawaida mjua kwa tunafaa, mjua kenye tunafanya guys. Unajua mimi nimeleta daktari manzi, unajua mambo ni mingi kwa hii familia. So daktari alisema bado kuna mambo ingine, unaelewa? Yeah, so unajua daktari alikuwa amepea Violet siku mbili arudishe hiyo title deed na wakakuja na mambo mengine hapa hivi. So Priki akasema lazima confirm kwanza before tukuite, unaelewa? Unajua unapata kama mtu amekubali kurudisha yeye mwenyewe, haina haja tena huku ukuje, si ndio? But sasa mambo imekuwa hapa mingi na anajua sasa hivi ushajua kenye inaendelea. Uko aje kwanza?
Yes, nashukuru. Nimefika kwa hii mkutano na ni mkutano ambao tulikuwa tumejiandaa, na nashukuru mwenye alikuwa anashughulikia pia, kila mtu ako hapa, yeyote ambaye anahitajika, na niko tayari nione vile nasukuma hii gurudumu. Lakini kitu ambacho ambayo sipendi na imetendeka leo unajua wakati tunaongea jambo tunapanga vizuri, alafu unaenda kinyume. Hiyo sasa kwangu ni kama umenionyesha madharau ama unataka kunijaribu uone nikienda kinyume na vile tumeongea unaweza fanya nini. Na uzuri niko hapa na niko tayari kuchukua utaratibu wangu. Asante.
Daktari, mi kwanza nilikuwa nataka kusema asante sana. Umenisaidia, umenisaidia sana. Na kama sio wewe, hata sijui ningekuwa wapi saa hizi. So mi nilikuwa nataka kukushukuru na tena umekuwa ukinifanyia kazi yako inakuwa live. Unaona, unasema na inatendeka. Na so far umekuwa ukisema na inatendeka. Sasa mimi leo huu msichana ulimwambia alete title deed na ukampatia hizo siku ulimpea. Unaona sasa, lakini kiburi ya huyu mwanamke imekataa kushuka, amekataa kufanya kila kitu chenye ulimwambia afanye. Sasa mimi nime insist uletwe na nimeshukuru sana umekuja.
Habari ya Violet?
Poa.
Kwa salama.
Mimi niko poa.
Unakumbuka mara ya mwisho tukiwa pamoja?
Nakumbuka, mi si mjinga, nakumbuka.
Okay. Unaweza sema tuliongea nini na tuliweka mikataba gani?
Si ulisema nirudishe, ati nirudishe title deed. Mi sirudishi daktari. Mi nishajipanga.
Umeenda kwa
Nimeenda kwa mababu, wamenitengeneza vizuri. Tulienda na mume wangu hapa.
Oh, ulienda kwa mababu?
Huyo ako sawa. Chana na kutishatishwa hapa na daktari.
Wananitisha ati sijui nirudishe title deed.
Sijui ni nini hata tuna
Unajua, wacha niongee nao dakika moja niwape wasia ambao umekuwa ukiendelea.
Hawasikii daktari.
Unajua, baada ya kuongea hapa, mtoto alikuwa Violet alikuwa amekubali sawa sawa, lakini wakaenda wakaungana na Matthew.
Nilitishia.
Kuna mahali walienda sawa sawa, na mahali walienda walidanganywa. Na kitu ya kwanza waliambiwa hakuna chochote ambacho kinaweza tendeka. Alafu ya pili, kuna mambo ambayo mahali walienda wakadanganywa kwamba Matthew atarudiana na mama ya Priki. Na kuna kitu alifanya hapo ya kuwafumba macho. Na ambapo wakati hata tunaongea saa hii unaona mama Priki hakuna kitu kimetendeka kwa sababu nilikuwa nishawekea kinga.
Alikuwa kitambo sana.
Sawa sawa. Walikuwa wanataka kuwafunga macho, wafunge macho mama Priki, warudiane, alafu hiyo mambo ishe hivyo.
Imagine.
Na hata ikiwezekana pia wa brainwash Priki, hiyo mambo ya mali awachane nayo. Hata ukimpigia simu umuulize mambo imeenda aje, Priki ilifaa kuambia hiyo mambo nimemalizana nayo, wewe achana nayo. Lakini kwa sababu nilikuwa nimeweka kinga, mambo yote yameenda kisegemnege.
Asante.
Na ndio maana niko hapa.
Daktari, asante sana.
Na kabla sijaenda mbali pia nataka kuambia Violet kwamba vyovyote ambavyo walienda ama popote ambapo walienda hakuna chochote ambacho kilifanikiwa. Sawa sawa. Na kwa sababu hakuna ambacho kimefanikiwa, kama anaweza shusha moyo Kwa sababu tuko hapa, ama kuna mwenye ako na haraka kwenda mahali hapa?
Sahii hakuna haraka daktari.
Msaada.
Sahii hatuna haraka.
Wewe uko na haraka?
Kama uko na haraka wewe unaweza enda, kwa sababu mambo yake ni mengi. Mambo yake ni mengi, na ndio maana nataka kudeal na yeye kwanza, ni deal na Violet, nimalizane na yeye ndio nirudi kwake.
Ashuhudie kila kitu.
Sababu hapa hakuna mwenye ako na haraka. Sisi tunaweza kuketi chini tukamngoja akaendea title deed. Sawa sawa. Ailete hapa tumalizane na yeye, alafu kazi zingine ziendelee. Siko sawa?
Niko sawa kabisa.
Yes. Violet.
Alafu pia mzae nasikia alifukuzwa kwa nyumba, sijui ni mambo gani ilikuwa inaendelea daktari, ndio maana unajua na mama yake ako hapa.
Sasa mambo ya mzee, Mama Judas ndio anataka Priki arudi kwa boma. Kwa sababu pia wanaona wakati ya Priki amesonga kidogo, kuna mambo iendi vizuri kama vile ilikwenda kitambo. Mambo ya finance imeanza kupungua. Hata kama ni mambo ya njaa wameanza kusikia uzito. Ndio maana wanataka kupigana Priki arudi kwa boma. Sawa sawa.
Kwa hivyo unamaanisha chenye wananitaka tu juu ya mali yangu.
Wanataka ili hiyo upepo ya pesa irudi kwa kidogo, kwa sababu mambo imeanza kuenda msege mdege. Hiyo ndio maana wanakupigania, lakini hiyo isikupea wasiwasi. Wacha kwanza tudili na hii kila kitu tumalizane. Nikishamaliza nitaendeka kile kitu kwa meza, alafu nikupee mwelekeo. Sawa sawa. Sasa kwa saa hii niko kwa Violet. Sasa nikishamalizana Violet nitarudi kwa Matthew hapa hivi. Ndio naona maana sina na yeye haja. Wacha nimalizane kwa, unajua kazi yangu ni step by step, kwa sababu mambo yake ni mingi. Ni mingi, hata nikianza saa hii hata mambo yenyewe tunaweza sahau. Sawa sawa. Sasa Violet, tafadhali nimeshakuelezea. Na uzuri ni kwamba unanijua, umejua mambo ambayo naweza fanya, unajua uwezo wangu unafika wapi.
Mambo gani sasa? Mimi nisha tengenezwa vizuri daktari. Sasa hii mambo siwezi rudisha hiyo. Mimi nimetengenezwa na mababu. Wali
Tumwambie arudishe.
Ai.
Aya, rudisha, rudisha, rudisha mali yote.
Sirudishi nini?
Rudisha mali ya wenyewe.
Wewe msichana ako na
Violet bado uko na kiburi.
Mimi nimetengenezwa, nakwambia nimetengenezwa.
Wacha nimuongeleshe tu dakika moja. Wacha tu nimuongeleshe Violet. Tunakuambia washa kiburi, washa maringo. Hiyo title deed si yako, ni ya msichana wangu. Washa kukataria vitu za wenyewe. Kwa nini wewe hutaki kwenda kutafuta kwa jasho lako? Mimi nakuomba endea title deed. Tutakaa hapa hata kama ni usiku, mimi nitasimamia hawa watu wote, kile watakula na watakunywa. Tutakupatia hiyo nafasi uende alafu urudi.
Hata hiyo title deed nilitumia jasho.
Daktari, fanya kazi yako.
Daktari afanya kazi.
So pia mimi ile kitu naweza kuambia wewe Violet. Unajua mimi mara ya kwanza kabisa akikuja kwa maisha yangu nilikuwa namuona kama msichana mdogo tunaweza oana na tuanze familia. Wacha niseme ukweli. Lakini sasa kwa sababu nimeona huyu ni mume wake, uko na umeshapata mzee na hizo vitu uliiba kwangu. Tafadhali nirudishie hizo vitu ndio pia sisi tujue vile tunaweza jipanga na familia yangu. Juu pia mimi niko na familia yangu nafaa kupanga. Wewe si umepata mzee wako?
Sawa.
Rudisha hizo vitu, wewe rudi kwa mzee wako.
Hiyo mtaongea baadaye. So daktari.
Yes.
Hataki waste time.
Daktari, acha nikwambie daktari. Kwa hao watu wote kenye wanakwambia hata it is very nonsensical. Wewe unajua tu kenye mwenye umekuja kusaidia si ni Priki.
Yes.
Priki apate mali ya?
Kila kitu irudi.
Priki apate title deed zake na vitu zake, hao wengine wasikwambie kitu. Wewe ni command. Si unajua tu venye unafanyanga hii mambo yako. Unapeana command immediately. Popote inaenda. Kwa hivyo mimi unifanyie tu hivyo. Na hata na kenye unajua kenye nataka hujaniuliza, lakini acha nikwambie. Huyu msichana tabia yake ni mbaya, ameoza. Nataka umwaibishe hivi. Nataka alie kama mbuzi. Alie kama mbuzi. Hivyo ndo Kabisa, alie kama mbuzi.
Unataka alie kama mbuzi.
Mimi nilie kama mbuzi.
Daktari.
Tukukure hapa.
Na mafuta.
Lakini iko na mafuta sana, ikuliki. Hii haikuliki.
Ya kuchoma hii.
Hii hata hii itazima moto, imeko na mafuta sana.
Ikiwekwa kwa makaa.
Mimi ni mtu ama mbuzi?
Wewe ni
Mimi hata sitaki kuongea.
Utalia kama mbuzi.
Alie kama mbuzi.
Acha daktari aongee.
Na maringo.
Asante. Sasa kwa mambo ambayo amenionyesha, kwa sababu mara ya kwanza tuliongea naye akaniambia kwamba daktari, mimi niko tayari.
Nitarudisha title. Na akakubali vizuri na tukaongea naye. Hata mara ya mwisho tukisikiliza vile tuliongea, uliona amekuwa mtu muungwana sana.
Amebadilika.
Hivyo ndio alilionyesha. Lakini sasa badala ya kwenda kufanya vitu tumefanya, yeye akaamua kwenda kufanya mambo yake, na nikamwambia bado mahali ambapo alienda alidanganywa, bado nikuamini haamini. Sasa mimi mahali nimefika, nikifanya jambo kweli niko na shida mtoto yangu. Nikipeana Nikipeana command niko na shida.
Ulishampea warning daktari.
Wewe peana command ya afanyie kama mbuzi naendea title deed.
Tulishamwambia afanye na akakataa.
Ricky, uko tayari?
Tafadhali, Kabisa.
Uko tayari?
Anamwambia ati waende. Simjaribu kuenda muone.
Asante. Kazi kwako. Asante.
Unaona sasa? Sasa ujione maajabu. Huku mlienda kwa mababu.
Utajua babu hapo.
Umeamua je?
Niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Hauleti title deed,
Sileti. Mimi nilijitengeneza, nilitengenezwa na babu.
Ashanisalimia.
Ni yako. Situone, haiwezi nifikia.
Daktari ashanisalimia.
Na hii mbuzi ni nono vizuri. Hii mguu ya nyuma ni yangu hii. Ama nini nikaguke.
Si ameona mafuta?
Mafuta mingi.
Mzee amsaidie sasa. Walienda kwa mzee na huyu mzee.
Title deed ya mtoto wangu itarudi. Title deed ya mtoto wangu
Kuja usaidie bibi yako.
Kama anaomba msamaha.
Wewe saidia bibi yako ndio huyu. Wacha kutoroka.
Unaona sasa? Unaona hapa?
Kuja hapa.
Acha kutoroka.
Anatoroka kwa nini?
Hawezi kutoroka, daktari ako hapa.
Saidia bibi yako ndio huyu.
Hawezi toroka.
Saidia bibi yako.
Msaidie.
Huyu. Ndio huyu. Anakwambia
Hapo ndio imefika.
Wacha.
Alie kabisa, mwache alie.
Haya, utarudisha.
Unaleta ama uleti?
Washa ateseke.
Daktari, kazi yako best.
Yes.
Daktari, mtu asikwambie kitu. Unaona live live. Daktari, mtu asikwambie kitu.
Mzee wake
Mtu asiambie daktari kitu.
Wewe nitafutie kamba.
Daktari ndio best.
Nitafutie kamba nipeleke mbuzi nyumbani.
Ushike hiyo kiuno.
Lete kamba.
Mwambie mzee wako, enda
Tulia tu hivi mzae.
Mbuzi mtamu.
Umeona? Wewe sasa omba Priki msamaha daktari.
Utaleta, unaenda kuleta title deed. Angalia nyenyekea sasa. Itabidi umemee.
Teseka kabisa.
Usisikize.
Ona huyu.
Ateseke kabisa.
Mbuzi mnono, mbuzi mnono. Tutaka
Kamba.
Saidia bibi ni nini? Saidia bibi.
Mnaenda mahali. Sasa
Msaidie.
Utaleta.
Lete kamba.
Ndio lete.
Teseka kabisa. Teseka kabisa.
Hangaika kabisa. Hebu hangaika.
Utaleta. Analia. Analia machozi. Mzee wake ndiye amsaidie. Sasa wewe omba msamaha. Amelia. Mpaka analia.
Ni mrembo daktari. Alisema anajielewa. Ameenda kwa mababu daktari.
Wacha mababu ambao aliamini wamsaidie.
Mababu alienda kwa wamtibu. Kwa mababu wamtibu.
Teseka kabisa. Vile mmetesa msichana wangu.
Mpaka analia.
Mababu hawana kazi, amelia lia. Machozi utatoa. Machozi utatoa. Kiburi kwa sakafu, kiburi kila mahali. Anabembeleza nani? Anabembeleza nani? Kazi ya daktari ni safi. Umeona kazi ya daktari? Kazi ya daktari ni safi. Kuguzwa.
Utarudisha.
Nataka kamba.
Umemaliza
Kamba, tufunge na kamba, tufunge kamba. Tufunge kamba.
Sure bet.
Daktari ako sawa. Daktari ako sawa.
Daktari ni sure bet.
Wewe tuongee na daktari. Daktari.
Yes. Sasa kiburi yake imefika hapa na tulia tu. Na unajua kiburi yake imemfikisha hapa, na unajua wakati nilikasirika sana Kwa sababu tukiongea na mtu kitu alafu uende kinyume, kwangu hiyo ni kama ni madharau. Sasa wacha ashughulikie kiburi yake, afurahie kiburi yake saa hii.
So hata amu mguze tu aende.
Wacha kulia mwisho. Wacha ame. Nigeukie. Sawa sawa. Anaangalia mpaka na
Umeona sasa?
Umeona?
Angalia.
Eh?
Umeona?
Ametii.
Hiyo na daktari ni mzuri, kazi ya daktari ni mzuri sana.
Utarudisha
Msamaha. Unaona venye ni mtu ametii. Amka.
Endea hiyo title deed ulete.
Harakisha hiyo title deed kuja hapa haraka sana. Daktari jirudia. Daktari.
Daktari anataka kutoroka lakini daktari anamleta tu karibu. Hakuna mahali unaweza enda.
Wapi wewe?
Hawezi toroka.
Where are you going?
Si mababu.
Unaenda wapi wewe?
Mababu wako wapi? Si amesema mababu wako na nguvu. Si amesema mababu wako na nguvu. Daktari. Hebu msalimie. Daktari asante. Daktari asante sana. Juu kama si wewe, hii yote ingekuwa imefanyika aje? Mambo yani anasema command inafanyika live live. Daktari asante sana.
Daktari, nisalimie.
Thank you very much. Daktari asante.
Asante, umesaidia msichana wangu.
Ametukinga.
Na hawa watu wote wako after pesa ya msichana wangu, mali ya msichana wangu, logo books, kila kitu. Najua kazi yako vile inatendeka. Asanti.
Msikuwe na wasiwasi.
Umeona? Unaona huyu anaogopa ogopa. Umeona sasa?
Na hata huyo msichana akikuja hapa, Kuja tu.
Kuja uangalilie hapa. Huwezi toroka.
Kuja umi, songa songa karibu, usiogope, songa. Songa karibu.
Unasema aje? Sauti hakuna sahi.
Kwa mke wangu.
Eh?
Mke wangu.
Sauti hakuna sahi.
Mke wangu yuko wapi?
Daktari, tumpee dakika ngapi ya kuja? Unasema aje?
Sasa huyo msichana Violet akikuja hapa, kitu ya kwanza akuja na hiyo title deed. Kitu ya pili atakiri kila mahali ambapo walienda, chochote ambacho walifanya atawaambia. Na target hata ilikuwa pia nyinyi mbrainwashiwe hiyo mambo ya mali hata msahau. Msafiri angekupigia kuuliza Priki umeamuaje, angekwambia we hiyo mambo wachana nayo, mimi nimeamua kuendelea na maisha yangu. Hiyo ndio ilikuwa target. Lakini uzuri ni kwamba wakati tulianza kazi nilianza kwanza na kuwekea protection, na ndio maana chochote ambacho amekuwa akifanya hakuna kitu. Sasa ndio maana watu walikuwa wanawaambia kwamba mmeshamaliza mpaka mama Priki amekubali. Walikuwa wanajua ni hiyo kazi ambapo walienda imefanya kazi sawa sawa. Na sasa walikuwa na target kwamba mama Priki angekuja kuconfirm, yaani angekuja aseme ni ukweli, mimi nimekubali na hiyo mambo imeisha hivyo.
Alifungua akili daktari.
Kufungua akili, lakini kwa sababu nilikuwa nimeweka kinga, hiyo mambo yote ikasambaratika. Sawa sawa.
Asante.
So mimi chenye nataka ni mkwe, chenye nataka ni waombe mkwe na yani, msikuwe na tamaa, mkwe na utaratibu, tuende step by step mpaka kila kitu irudi.
Asante.
Na siri zote ambazo ziko kwa hii familia, tukianza na Matthew hapa, kila kitu itambulike na maisha iendelee vizuri. Sawa sawa.
Asante kwa kazi yako mzuri daktari.
Wacha niharakishe Violet mahali yako akimbie akuja alete hiyo title deed. Pia mimi
Nimeshukuru kwa kinga. Nimeshukuru kwa kunitatulia mambo tu step by step. Daktari, na mimi nimeona kazi yako ni live live, hakuna kubahatisha.
Ngoja tumungoje.
Asante sana.
Ndio huyo aone live live, title deed imekuja, si ndio?
Asante sana.
Haya, sawa.